Yes.
Tutaishi hivi mpaka lini?
Nishakwambia na nakwambia kila siku. God's timing is the best.
Mimi siwezi ishi maisha kama hii. Mimi mwenyewe nitashughulikia basi. Mimi pia nataka kuishi maisha mazuri.
Relax, siku ya Mungu ikifika tutaomoka na tutaishi maisha mazuri.
Sawa.
Sawa kumaanisha nini?
Mimi mwenyewe nitatafuta vile tunaweza endelea kwa hii nyumba.
Wewe tafuta tu, lakini sikue vitu za wash wash kwa hii nyumba. Sitaki kutafutwa na DCI na nimeenda kazi.
Sawa. Karibu. Karibu.
Ah, Anita. Sasa.
Poa.
Sema days.
Ah, poa tu mama.
Kila kitu poa poa. Na comedy aje? Nini mbaya?
Niko tu sawa.
Hauko sawa. Ule si Anita najua. Talkative girl, nini mbaya?
Ni problem tu za hapa na pale. That's life.
Problem za nini tena na venye naona? Mimi naona tuko sawa. Stress za kazi, za bwana ama za nini?
Stress ndogo ndogo tu zile za kawaida, si unaelewa ndoa vile.
Haita na stress ndogo ndogo zisikusumbue. Ushago ndo mtu anasema kuna stress huku Nairobi. Kazi.
Achana na hayo. Na siku hizi una glow.
Wacha.
We? Hebu nibie siri.
Unataka kujua siri?
Yes.
Uko ready?
Kabisa. Much ready.
Nataka tu mkuu.
Mkuu?
Hey.
Kwani ulipata sponsor ama?
Network yako iko chini ya.
Nichanue, nichanue.
Mkuu aliyeshinda hata Mungu, wewe ni nini?
Oh.
Eh.
I'm much ready.
Kabisa.
Bora niliambiwa kama ni mahali pazuri bora si wash wash. I'm ready to go.
Uko ready? Sawa.
Yes.
Kesho asubuhi nakuja hapa. Kwa mtu aendaye kama jua inawaka. Asubuhi kabisa kabla watu wanalala.
Hapo sasa.
Sawa.
Bye.
Sasa uko ready kesho?
Ready, much ready.
Sawa.
Haya. Kushinda Mungu. Shaomoka guy. Kesho asubuhi. Much ready. Much ready. Good.
Anayeshtua mimi ni nani? Nimesikia watu wako kwa mlango, ingieni msiogope. Mama, nimeona mumeingia ndani hapa, nimeona shida yenu yote, mnasemaje? Mama, ingieni karibu. Mama, nimeona ndoa yenu sasa inaharibika, nimeona pesa hakuna. Habari zenyu, muko salama?
Salama mkuu.
Muko salama?
Salama.
Naona kama nyumba ya mwenzako inaharibika, nyumba ya mwenzako inaharibika sasa.
Nimemleta.
Mama, pesa hakuna kwa nyumba, nasikia mwanaume anakuruma kwa hiyo nyumba, si ndio?
Ndio mkuu.
Si ndio mama?
Ndio mkuu.
Si ndio?
Ndio.
Sasa unataka nikusaidia aje mama yangu?
Mkuu, nilikuwa nimemleta.
Unatakaje? Hey, nimpatie dawa, nimpatie dawa.
Nimpe ile kitu ulinisaidia nayo. Nimpatie dawa. Eh.
Sasa ili dawa natoa sahihi, ili dawa natoa sahihi. Unaona hii dawa mama, unaona hii, angalia, tazama hii dawa, unaiona vizuri, unaiona.
Ndio.
Hii ni dawa ya kuleta baraka kwa nyumba, si ndio?
Ndio mkuu.
Shika hii dawa kwanza, shika hii dawa, usiogope, usiogope hii dawa, usiogope. Hii, umeshika dawa vizuri mama, umeshika dawa vizuri. Hiyo dawa iko na masharti mbili. Unasikia?
Ndio.
Unasikia mama?
Ndio mkuu.
Masharti mbili, ya kwanza ni hivi: mtu wa kwanza kupaka hiyo dawa Atakuwa amekufa na siku 2. Umesikia?
Eh, ndio.
Umesikia vizuri? Umesikia vizuri?
Ndio.
Hey, ya pili, hiyo dawa uende kwa kanisa. Unaomba kwa kanisa? Unaomba kwa kanisa mama?
Siendangi kanisa.
Unaenda kanisa. Lakini hiyo dawa ya pili ukienda kwa kazi yako upake mtu yoyote, sawa?
Eh, nasikia.
Umesikia? Uzingatie masharti yangu. Umesikia mama?
Nimesikia.
Tokeni mbele yangu muende kabisa. Nimesema watu waende. Mumeshapita mlango wa maniaji. Baba. Mimi nimeshamaliza maneno. Nimeshamaliza maneno.
Nimeparara na sasa mafuta nitatoa wapi? Huyu mama na kuficha mafuta. Oh. Leo nimepata perfume. Wale wa mama wa kazi wenye wananitusi kila siku ati nanuka jasho. Wataamini mimi sasa nimeanza kunuka vizuri.
Babe, hii ni harufu gani?
Yes. Ya perfume.
Umepaka?
Nimepaka perfume.
Babe, umepaka?
Yes. Perfume.